Yes, karibu Wasafi Digital Updates na tuko na story ya LINEX Sunday Mjeda ambaye anataka apewe maua yake akiwa hai. LINEX Sunday Mjeda the VOA mwenyewe anasema ni kama anaona hapewi heshima anayostahili kwa sababu ameuwakilisha vizuri mkoa wa Kigoma na wilaya ya Kasulu, lakini anaona ni kama hapewi ile respect ambayo Linex mwenyewe anastahili. Linex ameiomba wilaya ya Kasulu na mkoa mzima wa Kigoma kutambua mchango wake mkubwa aliofanya kuitangaza wilaya hiyo na mkoa mzima wa Kigoma. Na Wasafi Digital tumeongea na Linex baada ya kuona posti yake ambayo ameiposti Instagram ambayo inasema, ifike pahala halmashauri ya wilaya ya Kasulu inipe mtaa. Kazi niloifanya kuitangaza Kigoma na Kasulu hakuna mtu amewahi kuifanya kupitia sanaa toka nchi imepata uhuru. Nipeni maua yangu nikiwa hai. Linex ameendelea kwa kusema, mnasubiri nife ndo mnipambe pambe. Respect uwakilishaji wa mtu tu wa mtaa, kuweka mtaa wake kwenye map, mnajifanya hamjui. Kama tulionekana machizi kwenye familia zetu na tukapoteza miaka na miaka kubadilisha sauti zetu ziwe riziki na mtaa uwakilishwe. Haya, mniambie msanii gani ashawahi kuwa mkubwa na akawakilisha na kutangaza Kasulu na Kigoma? No more than me. Huyo ni LINEX Sunday Mjeda ambaye tumezungumza naye Wasafi Digital, na huyo hapa anafunguka.
Watu wasinitafsiri vibaya, labda kwamba nimemaanisha kwamba sipati respect ambayo I deserve it. No, sijamaanisha hivyo. Nimezungumzia kile ambacho nimekiona kwa mtazamo wangu na nimeangalia energy yangu ambayo nimeweka, muda ambao nilipoteza mpaka yaani muda ambao nilipoteza mpaka kuwa mimi, kazi niliyoifanya. Kwa hiyo sijamaanisha kwamba sipati respect ambayo ni deserve, isipokuwa nimeiomba tu serikali ya au halmashauri ya wilaya ya Kasulu itambue mchango wangu mkubwa ambao nimeufanya wa kutangaza wilaya na mkoa kwa ujumla, kwa sababu hajawahi kutokea mtu akaitangaza Kasulu au akawa artist mkubwa kutokea Kasulu na akawakilisha Kasulu na Kigoma kwa ujumla toka nchi imepata uhuru zaidi yangu mimi. So I deserve kupewa street yangu kwa bwana Mjeda Street nini, au mtaa unaotokea mimi ule uitwa hata Sunday Street au Mjeda Street, ule mtaa ambao mimi nimezaliwa na nimekulia. Hivyo tu. Hata haikuwa story kubwa wala sikuwa na story nyingi. Nimetaka tu kuwakumbusha kwamba nilichokifanya ni kikubwa, hakuna mtu mwingine ashaye kutokea akafanya. That's it. Mjeda.